Kufuatia ongezeko la visa vya mauaji na watu kujeruhiwa katika mizozo ya mashamba eneo la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mazungumzo na wahusika ili kutafuta mwafaka katika mizozo hiyo. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amesema mizozo ya ardhi katika eneo la Endebess iliyopelekea baadhi kupoteza maisha inahitaji kushughulikiwa kwa dharura, kwani wakazi wanaoishi katika maeneo hayo wanaishi kwa uoga na kukabiliwa na utovu wa usalama. Natembeya alizuru mashamba ya Nabahwana, Molem na Kambiwaya ambayo katika siku za hivi majuzi yamekuwa na utata.
Hapa Endebess Sub-County, Your Excellency, kuna so many similar cases ambazo ziko very emotive. Na ni ombi letu kwamba wale watu wengine ambao wako na cases za shamba waige mfano wa hii the Kimbuis family, ili waturuhusu sisi tuje tuingilie kati, tuwe na mazungumzo, kuwe na solution ambayo ni ya amani, solution ambayo pande zote mbili zinazozozana zinatoka hapo zikiwa zimepata haki zao.
Ni ile sheria ambayo ilikuwa kwamba wakati mzungu alizenda, badala ya watu kurudi kwa mashamba yao, ikisemekana kwamba uko na pesa nunua. Wangapi walikuwa na pesa? So wale wachache walikuwa na pesa wakanunua, wale wengi maskini kufanya nini? Ukipata watu ambao kama sio huyu mnene wenye wako na roho mzuri kama huyu, utapata watu wote wako wapi? Kwa barabara. Ndiposa mnaona wengine leo tunaongea hivi, kazi yao ni kutafuta GSU, kutafuta polisi kuja kuua watoto ya watu.